Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Pasi milioni.
E bana, fresh fire moto wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo hapo katika jiji la Kaitaba na Mwenyezi Mungu leo alinijalia asubuhi na mapema saa 12:30 nikuwepo Kasedro hapo Kasedro, nikuwepo Kasedro. Target na nia ni kuomba, na leo kwangu mimi ni miaka 14 na miezi 4 na Jumapili ya pili. Binafsi nimefarijika, niko fire, niko moto, hali ya hewa kama ulivyoona ya Kagera, jua ndo kama hivyo, na tuko kwenye mwanzo wa ligi. Mwanzo wa ligi kama unavyojua Kagera sio timu ya kubeza na ilishashuka daraja na imepanda tena daraja. Na mara nyingi tukicheza na Kagera mechi inakuwa tough. Mara mwisho tulipiga goli nyingi. Goli tosheleze tukiwa na kina Fabrice Luamba Ngoma na asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa hawapo kwa sasa hivi. Lakini binafsi najua mechi itakuwa tough, mechi itakuwa tough, mechi nzito, lakini target ya Simba Sports ni kuchukua alama tatu. Tunachukuaje alama tatu? Ili tuchukue alama tatu lazima tupambane. Lazima tupambane, na nachoomba tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports dua zao na sala zao, na imani kabisa tutafanikiwa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu.
E bwana, kilomita zaidi ya 1400 umesafiri kuifuata Simba.
Ndio maana yake lipo nipo, na nachotaka niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, kamati ya Lombaya na baadhi ya wengine wao wamesema watatokea Mwanza, lakini mimi nikiwa na mpira pesa baada ya kutoka zetu Zanzibar tumuunga moja kwa moja. Na unajua safari ni ndefu kweli kweli ilikuwa ndugu yangu, na ukiangalia kilomita 1400 kutoka, wenyewe wanasema kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, umbali mrefu kweli kweli. Unakaa kwenye gari mnaangaliana, kwanza mlikuwa mfanani sura mpaka mnaanza kufanana.
Mpaka mnaanza kufanana.
Safari ilikuwa ndefu kweli kweli, nikuja na mpira pesa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri. Wana Simba, mashabiki wa Simba Sports wametupokea vizuri, ilikuwa shangwe kweli kweli. Wamenipa faraja, wamenipa morali wa hali ya juu. Pasi nyingi nyingi nimeenjoy, nimefurahi sana. Na ukiangalia kwa nini nimepata faraja, unajua ukitumia hela yako alafu ukisafiri umbali kama huu alafu kutana na watu na wanakupa moyo, kwa kweli unafarijika. Binafsi nimefarijika mno, nimefarijika sana sana sana.
Bwana, dalili njema huonekana asubuhi. Dalili njema za leo zipi?
Asi nimekwambia nimewahi ibada. Nimewahi ibada mapema kweli kweli. Kasedro hapo nimeingia mapema mimi, nimeshiriki ibada vizuri kabisa, Isaya, Warumi, tukaja tukamalizia Mathayo, na ilikuwa uvumilivu. Uvumilivu. Ule mama alikuwa amefuata Jesus pale, akamwambia Bwana unirehemu, unirehemu, alikuwa na mwanae ana mapepo na nini. Wanafunzi wa Jesus akamwambia Bwana wewe yu yuko nyuma, achana naye, lakini imani yake na uvumilivu umemsaidia yule mama, mwanae akawa vizuri. Yaani uvumilivu. Uvumilivu.
Usajili umefungwa.
Yeah.
Wachezaji mnaoenda nao kwenye msimu umewajua. Unauonaje usajili?
Ani mzuri. Kwangu mimi binafsi ni mzuri, nikiacha unafiki ni usajili mzuri. Ukiangalia mwaka jana niliokuwa nao asilimia kubwa sio kwamba nimewaacha. Wengi bado ninao. Kwa pale tumeongezea virutubisho kidogo na minyamanyama na midikodiko. Kwa binafsi naona kabisa tutakwenda kufanya vizuri. Sina wasiwasi wa aina yote bro, sina wasiwasi wote. Najiamini mno na confidence yale ya juu na maneno yangu yako pale pale. Simba maziwa na asali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Ndio hii.
Licha ya watu kulalamikia eneo la ushambuliaji.
Bro, mimi nachowaambia kwa mfumo tulikuwa nao na Steve Barker, lolote lile linawezekana. Lolote linawezekana, matokeo tutapata na watu waamini, hawatuamini. Kinachotakiwa mwana Simba, unajua mnyama Simba katika zile asilimia 100, 75 huwa ana struggle, 25 ndio huwa anafanikiwa. Mimi binafsi sina wasiwasi wa aina yote kwa timu niliyokuwa nayo, na ndio maana unaona inanipa confidence na ushawishi wa hali ya juu kuifuata popote pale ilipo, na nikitoka hapa na kwenda Mwanza, nikitoka Mwanza na kwenda zangu Singida, nikitoka Singida narudi zangu Dar es Salaam.
Unarudi na pointi ngapi kwenye hiyo mizunguko?
Target yangu ni point 9 na mpira mkubwa sana. Kwa mfano kama hapa naona kabisa tunakwenda kupiga pira kawa pasi senene. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yoyote. Najiamini mno na confidence ya hali ya juu.
Maana kumkosa Faisal kwa sababu wana Simba wengi walijua X Factor anadondoka ni Faisal Salum. Imewakata namna gani kukosekana kwa Faisal?
Faisal sisi hakupata bahati ya kuwa kwenye timu yetu, na ukiangalia performance ya timu yetu, viungo niliokuwa nao na mwenyewe nafikiri unaona unyumbulikaji wao. Fei Toto ni mchezaji mzuri, angekuwa kwetu naye angezidi kuboresha, lakini ndio hivyo. Ikiwa kama angekuja kwetu basi nafikiri Steve Barker angejua jinsi ya kuendelea naye. Hayuko kwetu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yote, naona kabisa Simba yangu ni ile ile moto nchibuyu tu.
Shukrani.
Paka jenge ibanda na ukibeba chizi lazima uchafuke.